Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa ajili ya kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati sahihi. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada hapa namzungumzia Zuchu bana kutoka Wasafi kukanusha kauli ambazo zinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kwamba atafunga ndoa na bwana mkubwa Diamond Platnumz mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni kitu ambacho kimezua mijadala mingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya mwanadada hapa namzungumzia Zuchu bana kutoka Wasafi kufunguka kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania na kusema kwamba yale yote ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya yeye kufunga ndoa na Diamond Platnumz wayapuuze kwa sababu yeye hataweza kufunga ndoa na Diamond na wala hawezi kufunga ndoa kwa kipindi hiki, kwa maana ya kwamba yupo kipindi ambacho anatubu madhambi yake, kwa maana kwamba haitawezekana yeye kumruhusu mwanaume kufunga naye ndoa. Ni kitu ambacho kimezua mijadala na kuwashangaza watu wengi kwa mitandao ya kijamii. Kwa nini mwanadada Zuchu azungumze kauli kama hiyo wakati tulisikia bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye moja interview ambazo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania amesema kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani atatutajia tarehe ambayo atafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Sasa tunaona kwamba siku ya leo mwanadada Zuchu anakanusha hizo kauli na kusema kwamba hataweza kufunga ndoa na Diamond Platnumz kwa kipindi hiki kwa sababu yeye ni kipindi ambacho cha kumrudia Mungu wake, kwa maana kwamba anafanya toba. Na ikumbuke kwamba kwenye ukurasa rasmi ya mwanadada Zuchu bana wa Instagram amefuta kila kitu, kwa maana kwamba ametoa profile picha, amefuta picha zote ambazo ashakupiga na bwana mkubwa Diamond Platnumz, picha zote ambazo ashakupiga na mamake na Diamond, amefuta kila kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa maana kwamba hataki tena kusikia masuala ya kufunga ndoa na Diamond. Lakini kutokana na kile ambacho kinaelezwa kwamba mama yake mzazi na Diamond amekuwa ni mtu ambaye haungi mkono hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mwanadada Zuchu huenda ikawa labda akajifikiria sana kwamba kama mama yake mkwe hataki yeye aoane na Diamond, sasa ataoana na Diamond kwa lipi? Na ni jambo ambalo for sure kama vile linamuumiza endapo kama atafunga ndoa na Diamond Platnumz ataishi maisha gani? Kwa sababu amekuwa hatakiwi ukweni. Sasa kama wakwe hawamtaki mwanadada Zuchu, yeye atafunga ndoa na Diamond Platnumz aishi vipi? Kwa sababu tunaamini ya kwamba maisha yote yale ya mwanaume yanategemeana na wazazi na familia yake kwa ujumla, na hata mwanamke ambapo atakuja kwa mwanaume, kwa maana kwamba kuishi na mwanaume atategemea wa uwepo wa wakwe, kwa maana kwamba upande wa pili wa familia ya mwanaume. Sasa familia ya mwanaume haimtaki mwanadada Zuchu, sasa atafunga ndoa na bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa maana ipi? Ndio hicho ambacho huenda ikawa labda ni sababu ambayo imepelekea kusababisha mwanadada Zuchu bana na yeye pia sasa kuingia na hofu na hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz hamtaki mwanadada Zuchu afunge ndoa na bwana mkubwa Diamond. Ndio maana hata ile siku ya juzi bana alifuta kila kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuiacha Instagram nyeupe ambayo Instagram yake ina zaidi ya wafuasi zaidi ya milioni 5 na kuendelea. Ameona kwamba isiwe kesi, akafuta kila kitu na kusema kwamba hataweza kufunga ndoa na Diamond Platnumz bana. Baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, tuliona hata mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, naye pia alifunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz bana hawezi kufunga ndoa na bwana mkubwa amini na mwanadada Zuchu, na Zuchu atolewa na mwanaume yoyote yule, sio lazima bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukiunganisha haya yote itoshe tu kusema ya kwamba Zuchu bana na mama yake wameona kwamba sasa isiwe shida, kwa sababu ameonekana kwamba kama wanajipendekeza sana kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba hawatakiwi upande wa pili wa mama mzazi wa Diamond. Ameonyesha kwamba kama vile hawataki hivi kwa maana kwamba Zuchu kuolewa na Diamond. Ndio maana sasa na wao wanaamua kujibu mashambulizi ya kusema kwamba kama mama yake Diamond hataki Zuchu aolewe na Diamond, basi Zuchu anaweza kaolewa na mwanamke ama na mwanaume yoyote yule, sio lazima iwe bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu ni mwanamke mzuri, lakini vile pia Zuchu ni maarufu bwana, anaweza kuwa na mwanaume yoyote yule ambaye atakayemtaka. Kwa hiyo kama aliona ajizuie kuwa na mwanaume yoyote kuwa na Diamond Platnumz, lakini wazazi wake wamekuwa ni watu ambao hawataki Diamond Platnumz aendelee kuwa na Zuchu, basi Zuchu anaweza kaolewa na mwanaume yoyote yule bila shida yoyote, na wala sio lazima yeye bwana mkubwa Diamond Platnumz aendelee kuwa na mama yake kwa hicho ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo baada ya maneno haya bana, kumeibuka mijadala mingi kwa mitandao ya kijamii, wengi kusema kwamba sasa mama mzazi wa Zuchu na mwanae Zuchu wameamua kukomaa kiume bana juu hiki ambacho kinaendelea, lakini wengine wanasema kwamba wapi bana, hawataweza kukomaa kiume kwa sababu maisha yao yanategemea sana uwepo bwana mkubwa Diamond Platnumz. Endapo kama atakorofishana na Diamond, sidhani kama wataishi maisha mazuri bana. Na hata haya ambayo ameyazungumza mwanadada Zuchu, huenda tu amezungumza kwa hasira, atarudiana na Diamond na watafunga ndoa, kwa sababu tuliona hata kipindi fulani hivi alitangaza kuachana na Diamond, lakini baadaye akaja wakarudiana. Kwa hiyo Zuchu kwa Diamond Platnumz hawezi kusema chochote, na hata Diamond pia kwa Zuchu hataweza kusema chochote. Kwa hiyo kitakachotokea hapa ni kwamba hawatawasikiliza wazazi wao, basi hawa wawili watafunga ndoa na maisha yao yataendelea. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya mwanadada Zuchu bana Kusema ya kwamba hataweza kufunga ndoa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kukanusha kauli ambayo inaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema kwamba yeye yupo katika toba kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na ndio maana ameamua kufuta kila kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram na hata Facebook pia, ili aweze kuishi maisha yake na kuachana na mitandao kabisa. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba kauli hii ambayo ametoa mwanadada Zuchu kusema kwamba hataweza kufunga ndoa na bwana mkubwa Diamond Platnumz kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, yupo katika toba, unadhani kwamba kauli hii Diamond Platnumz ataipokea vipi? Na unahisi kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz atafurahishwa na hiki ambacho amezungumza mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua ya kutaka kumwambia sasa Diamond Platnumz afunge ndoa na mwanadada Sofia ambaye amemchagua mama mzazi wa Diamond? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Pamoja kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kinachonaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.